Zamani TV, chaguo lako.
Waswahili wanasema mchumia juani hulia kivulini, na huu ndio wakati wa programu ya Mkulima Tajiri inayotekelezwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Kinasol East Africa Company Limited, hulia kivulini. Na hapa ni Mfate, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma. Baada ya miezi kadhaa ya harakati za kulima, kupanda, palizi, na sasa ni wakati wa mavuno ya mahindi ya mbegu, ambapo zaidi ya tani 200,000 zinatarajiwa kuzalishwa, kama anavyoeleza Arnold Ngoma, meneja wa uzalishaji wa kampuni ya Kinasol East Africa Company.
Kupitia mradi huu tumefanikiwa au tunatarajia kuzalisha zaidi ya tani 280,000 ambazo hizo ni za mahindi ya mbegu. Kwa hiyo mimi nawahamasisha kwanza watutafute sisi Kinasol East Africa Tanzania Limited kwa ajili ya ushauri, lakini pia uwezeshaji wa shughuli za kilimo, lakini pia waje waingie katika kilimo cha mbegu kwa sababu ni kilimo ambacho kusema ukweli kinalipa sana, na bado mahitaji ya mbegu ni makubwa sana, na kama nilivyosema hapo awali kwamba mahitaji ya mbegu sio makubwa hapa katika nchi yetu tu, bali dunia nzima ina uhitaji mkubwa sana wa mbegu, kiasi kwamba tunatakiwa tuzalishe zaidi ya 50% kuilisha Tanzania, sio kuilisha kwa maana ya chakula, kuilishia mbegu. Lakini baada ya hapo bado tuna mahitaji makubwa sana huko duniani ambayo hatuwezi hata kuyamaliza.
Amani Ngoma ni mkurugenzi wa kampuni ya Kinasol. Yeye anasema sasa ni wakati wa vijana kujikita kwenye kilimo, huku akisisitiza kilimo ni utajiri. Kinachotakiwa ni mabadiliko ya mtazamo kutoka kilimo cha mazoea.
Maana ilizoeleka kuonekana kwamba kilimo kama kitu dhalili, anayefanya kilimo kama mtu mnyonge, lakini sisi chini ya programu ya Mkulima Tajiri tunamfanya mkulima aone fahari kuwa mkulima, ajivunie kuwa mkulima. Kwa mantiki hiyo, nini Kinasol inafanya kwenye programu ya Mkulima Tajiri? Kinasol inatafuta masoko makubwa nje, alafu inayapeleka kwa wakulima, lakini pia inaendesha program mafunzo. Lakini kwa mwaka huu mwaka 2023 2024, katika huu msimu Kinasol iliamua kuingia shambani, lakini lengo letu ni kufanya kilimo kiwe biashara, kiwe kama kazi ambayo inaheshimika na inaweza kumpa mtu utajiri.
Kwa upande wake, msimamizi wa takwimu wa kampuni ya Kinasol William Kimbola anasema uzalishaji wa mahindi ya mbegu umekuwa na mafanikio, huku akiongeza kuwa kilimo kinahitaji msaada wa wadau kutoka sekta zote.
Kwamba kilimo kinahitaji support kwanza. Ili uweze kufanya kilimo inahitaji upate support ya serikali, support ya taasisi binafsi, lakini kikubwa zaidi kilimo kinahitaji strategies zake ili kiweze kufanyika vizuri. Kwa mfano, toka tumeanzisha hii program ya Mkulima Tajiri tumeweza kuona matunda, na matunda ndo kama haya jinsi yanavyoonekana. Uzalishaji umekuwa ni mkubwa sana kulinganisha na miaka mingine ya nyuma, na vile vile tunatarajia kuwa wakulima watanufaika sana na hii program kwa sababu bei ya mazao ya mbegu ni tofauti na bei ya kulima kwa ajili ya chakula. Hapa nilichoshika hapa kinaitwa Grandmaster. Hichi hapa ni kwa ajili ya kupima moisture ya mahindi ambayo yanakuwa yapo tayari kwa ajili ya kusafirisha kwenda viwandani. Kwa kipimo cha mara ya mwisho imepatikana ni asilimia 13.6 ambayo ni acceptable, na asilimia ambazo zinakubalika ni kuanzia 16 kushuka chini.
Miundombinu ya barabara ni moja kati ya changamoto zinazochelewesha uingizaji wa pembejeo shambani, ikiwa ni pamoja na usafirishaji wa mavuno kutoka shambani. Msimamizi wa mashamba haya Athman Fundi anaiomba serikali kuboresha miundombinu.
Ni kweli hiyo ni changamoto kwetu. Pia tulikuwa tunaiomba serikali hii njia ituboreshee kusudi haya mazao muda wa kurudisha hivi tunavyovuna njia ziwepo mzuri, kwa sababu huu ni mpango wa fedha na ni fedha nyingi halmashauri inapata ushuru mkubwa kwa kupitia haya mahindi ambaye sisi tunaizalishia kampuni ya Kinasol, ambaye najua ushuru kila kitu kinabaki ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo tunaiomba serikali iweze kufanya uboreshaji wa miundombinu juu ya uendeshaji wa hii kazi.
Katika msimu wa kilimo wa mwaka 2024-2025, Kinasol East Africa Company Limited inatarajia kulima zaidi ya heka 5,000 za mahindi ya mbegu katika wilaya ya Namtumbo, na hivyo kualika wadau wanaotaka kujikita na sekta ya kilimo kuwasiliana nao kwa lengo la kuitumia fursa hii yenye tija kubwa kwa mtu mmoja mmoja na kwa taifa kwa ujumla. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kwa taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ.
Nasemaje? Ili drafti hakuna anayecheza zaidi yangu, yaani hata mcheze wawili wawili. Kwangu mimi, kwangu amtoboi.
Hebu njoo tucheze. Majula hizi dharau sasa ndugu yangu. Alafu nasikia tu masuala ya katiba mpya.
Hilo hilo, mbona mchakato ushaanza? Mama katenga bilioni 4.9 kwa ajili ya kutoa elimu.
Ah, blaza, ushaanza kutupanga wewe.
Sasa kabla hujauliza tena, kocha wetu leo asubuhi kasema tunaenda kumaliza mechi kwao.
Ila mwanangu unajua kila kitu.
Kuwa tajiri wa taarifa kupitia smartphone au kompyuta yako kwa kusubscribe katika channel ya Toka Zamani TV YouTube ili upate habari chap chap kiganjani mwako. Kama hiyo haitoshi, habari zote za magazeti utazipata mapema kabisa kabla kuja kucha.
Toka Zamani TV ndio chimbo langu mimi.
Toka Zamani TV, chaguo lako.